Usikate tamaa, hakuna neno gumu kwa Mungu. Haleluya. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Nisikize kwa makini, usichoke, usikae, sikize kwa makini. Biblia inasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea hivyo vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Haleluya. Usikate tamaa. Kama una kitu kidogo kimebaki kwenye maisha yako, Mungu anaweza kukitumia hicho kidogo kutatua matatizo yako yote. Usidharau kitu kidogo nacho, lakini usikate tamaa. Mungu anaweza kuinua msaada kwa kupitia kidogo ulicho nacho, ukamaliza changamoto ulizonazo na ukapata kianzio. Nataka tuombe kwa ajili ya mtaji. Kama una mtaji kidogo, uombe ukue. Kama hauna mtaji, muombe Mungu. Mtaji unao lakini haujui. Yule mama alisema sina kitu isipokuwa chupa ya mafuta. Maana yake hakuhesabu mahitaji yake. Alipotafakari mahitaji yake, ile chupa hakuihesabu kama chanzo cha msaada wa kutatua shida zake, maana chupa ya mafuta haiendani na tatizo alilonalo. Na wewe una kitu ambacho unaweza ukakidharau, unaweza ukakipuuza, unaweza ukakichukulia poa, lakini Mungu akufungua akili, kile kidogo ulicho nacho kikakusaidia. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maanisha zaidi, toa sauti zaidi. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Roho yoyote inayonikatisha tamaa, inayonivunja moyo, inayonidhoofisha kwa sababu ya changamoto ninazopitia, inayonipofusha macho na kunifanya nisione thamani ya kile nilicho nacho, kwa jina la Yesu, hayo maroho, achia fahamu zangu, achia akili zangu, toka kwenye macho yangu, toka kwenye masikio yangu, kwa jina la Yesu ninatangaza akili zangu zipate ufahamu na macho yangu yapate kuona kile ambacho Mungu amenipa kwa ajili ya kunisaidia.
Inayonikatisha tamaa, inayonivunja moyo, sababu ya changamoto nazo inayonipofusha sione thamani ya kile nilicho nacho. Kwa jina la Yesu, hayo maroho achia fahamu, achia akili zangu, toweka kwenye macho yangu, toweka kwenye masikio yangu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza akili zangu zipate ufahamu, macho yangu yapate kuona kile ambacho Mungu amenipa kwa ajili ya kunisaidia.
Macho yangu yafunguke nione msaada wa Bwana.
Macho yangu yafunguke, nione msaada wa Bwana.
Masikio yangu yazibuke nisikie sauti ya Mungu inayonielekeza, kama ambavyo yule mwanamke mjane alielekezwa na Elisha, akagundua ya kwamba ana chupa ya mafuta inayoweza kutatua changamoto zake.
Masikio yangu yazibuke, nisikie sauti ya Mungu inayonielekeza, pale ambapo mwanamke mjane alielekezwa na Elisha akagundua ya kwamba ana chupa ya mafuta inayoweza kutatua changamoto zake.
E Bwana, fungua macho yangu kwa kupitia mtumishi wako, fungua macho yangu, nionyeshe chupa ya mafuta nilionayo nyumbani, nilionayo kwenye biashara, nilionayo kazini, nilionayo kanisani.
Ee Bwana, fungua macho yangu kwa kupitia mtumishi wako, fungua macho yangu, nionyeshe chupa ya mafuta nilionayo nyumbani, nilionayo kwenye biashara, nilionayo kazini, nilionayo kanisani.
Nionyeshe hiyo chupa ili niyatumie hayo mafuta kulipa madeni yangu, kutatua shida Zangu, na ninakataa mtaji wangu hautaisha, mtaji wangu hautaliwa na madeni, mtaji wangu hautaisha kwa sababu ya hasara, kwa jina la Yesu.
Nionyeshe hiyo chupa ili niyatumie hayo mafuta kulipa madeni yangu, Shida zangu, na ninakataa mtaji wangu hautaisha, mtaji wangu hautaliwa na madeni, mtaji wangu hautaisha kwa sababu ya hasara, kwa jina la Yesu.
Na mtaji ulioko ndani ya malango yangu ambao siuoni, ambao siutambui, ukaonekane, ukadhihirike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na mtaji uliopo ndani ya malango yangu ambao siuoni, ambao siutambui, na ukaonekane, ukadhihirike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hebu endelea kujiombea. Kataa kufilisika, kataa kupoteza mtaji kwa jina la Yesu. Kila majeshi ya pepo wabaya yaliyotumwa mahali hapa kuzuia watu wasiombe, toka kwa jina la Yesu, toka ndani ya malango haya, toka ndani ya Ngarenairobi. Natuma radi za moto kwenye vibanda vya watu huko Ngare ambavyo vimebeba maagano ya kuzuia maombi, ya kufunga watu wasiombe kwa jina la Yesu. Vyakula na matakataka ambao watu wanalishwa ili washindwe kuomba, napiga hayo maroho, napiga ufalme. Maji tunayokunywa kama yana manuizo ambayo yamenuizwa kwenye hayo maji, naharibu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, inaagiza nguvu zako, inaagiza mkono wako wa neema. Bwana, kaachilie mafuta ya maombi mahali hapa, achilia neema ya kila mtu kuomba mahali hapa. Bwana Yesu, fungua macho ya watu wako, maana kuna mtaji umetupa, lakini watu hawaoni, watu wanalia, watu wanalalamika, watu wananungunika, maana hawaoni baraka ulizowabariki, maana hawaoni neema ulioweka juu yao. Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, achilia neema ya macho kuzibuka, ya macho kufunguliwa, ili kila mtu aone baraka ulizombariki, ili kila mtu aone chupa ya mafuta iliyoko malangoni mwake, ili kila mtu aone njia mahali pasipoonekana njia. Yesarabayandarabakoria, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, achilia neema yako. Yesu, achilia neema yako, neema yako Bwana, kama ile neema iliyomtembelea yule mwanamke mjane akapona na ile taabu aliyokuwa nayo, akapona na yale mawazo aliyokuwa nayo ya madeni. Yesu, nyosha mkono wako, saidia kila mtu anayepita mahali pagumu saa hii, saidia kila mtu ambaye adui ameshambulia mtaji wake. Na wewe unayeniangalia, mtaji wako unaoshambuliwa na mapepo ya ufilisi, na maroho ya chuma ulete, na maroho ya kila aina yanayoleta hasara na mikosi kwenye biashara yako, ili kuleta ufilisi juu yako, ili kukurudisha nyumbani, inapiga hizo roho, inapiga hizo falme, inapiga hizo mamlaka, inapiga utawala wa adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa. Hakuna mtu anafilisika mahali hapa. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Maanisha omba kwa hasira. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila maneno yaliyotamkwa juu yangu yanayoashiria kunifilisi, nifilisike, nifunge biashara, nifunge duka, niache kazi, na yakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila maneno yaliyopangwa yanayoashiria kunifilisi, nifilisike, nifunge biashara, nifunge duka, niache kazi, nayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hayo maneno walionitamkia kwa waganga wa kienyeji na yafuta.
Hayo maneno walionitamkia
Hayo maneno walionitamkia kwenye madhabahu za kichawi na yafuta.
nayafuta, hayo maneno walionitamkia kwenye madhabahu za kichawi nayafuta, hayo maneno walionitamkia kwenye madhabahu za mizimu nayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hayo maneno walionitamkia kwenye madhabahu za mizimu na yafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitafilisika, sitarudi nyuma.
Sitafilisika, sitarudi nyuma, mtaji wangu utapotea, watoto wangu hawatanikimbia, matajiri wangu hawataniacha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mtaji wangu hautapotea, wateja wangu hawatanikimbia, matajiri wangu hawataniacha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba kwa hasira, tumia mikono yako, sema kwa jina la Yesu, navunja, navunja, navunja roho ya ufilisi inayonifuatilia naivunja, roho ya ufilisi inayonifuatilia naivunja, roho ya kukosa kibali naivunja, roho ya kukataliwa naivunja, roho ya kunyanyaswa naivunja, hiyo roho ya adui inayotawala biashara za watu mahali hapa, iliyokusudia kufilisi watu mahali hapa, hey! Nakataa, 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 nakataa. Omba, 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 omba. Asababababa, inakataa hayo maroho yaliyoachiliwa kwenye maduka ya watu, yaliyoachiliwa kwenye viwanda vya watu, yaliyoachiliwa kwenye biashara za watu, yaliyoachiliwa kwenye kampuni za watu. Napiga hayo maroho, napiga hayo maroho, napiga hayo maroho, napiga hayo maroho yaliyoachiliwa ili yawarudishe watu nyumbani, ili yawaue watu kwa presha. Nakataa ya karabashadarabasaya. Natuma radi za moto kwenye migahawa, inatuma radi za moto, napiga hayo maroho yaliyotuma kwenye migahawa ya watu, yaliyotuma kwenye kampuni za watu, La Yesu. Roho wa Mungu ananisemesha, na wewe unaangalia video hii, Roho wa Mungu ananisemesha kwa habari ya watu ambao waliamka asubuhi wakakuta mavi, wakakuta kinyesi nje ya malango ya duka lao, wengine nje ya nyumba, wengine nje ya ofisi. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila namna ya kinyesi nilichopakwa kwenye ulimwengu wa roho ili nikose kibali, kila namna ya kinyesi cha mwanadamu, cha ndege ama cha mnyama kilichoachiliwa juu ya biashara yangu, juu ya biashara yangu, ili watu wanikatae, ili nikose kibali, ili nikataliwe, ili watu wanikimbie.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila namna ya kinyesi kilichopakwa ulimwengu wa roho ili nikose kibali, kila namna ya kinyesi cha mwanadamu, cha ndege ama cha mnyama kilichoachiliwa juu ya biashara yangu, juu ya biashara yangu, ili watu wanikatae, ili nikose kibali, ili nikataliwe, watu wanikimbie.
Kwa jina la Yesu namwaga damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu namwaga damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu.
Hiyo harufu mbaya, hiyo harufu mbaya, hicho kinyesi, hayo matope walionipaka kwenye ulimwengu wa roho ndani ya biashara yangu, nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hiyo harufu mbaya, hiyo harufu mbaya, hicho kinyesi, hayo matope walionipaka kwenye ulimwengu wa roho, ndani ya biashara yangu, nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kibali changu kilichochukuliwa kwa maagano ya kupakwa mavi, ninafuta hicho kinyesi kwa jina la Yesu.
Kibali changu kilichochukuliwa kwa maagano kupakwa mavi, ninafuta nafuta hicho kinyesi kwa jina la Yesu.
Naamuru nyota yangu ikang'ae kwa upya, kibali changu kirudi kwa upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Miaka yangu ikang'ae kwa upya, kibali changu kirudi kwa upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyota yangu toka kwenye mashimo, toka kwenye makaburi, toka baharini, toka chooni, toka magereza, toka misituni, toka kwenye milima.
Nyota yangu toka kwenye mashimo, toka kwenye makaburi, toka baharini, toka chooni, toka kwenye magereza, toka misituni, toka kwenye milima.
Nyota yangu njoo, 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 ng'aa kwa upya, ng'aa kwa upya, angaza kwa upya, chanua kwa upya, kwa jina la Yesu.
Nyota yangu njoo, ng'aa kwa upya, angaza kwa upya, chanua kwa upya kwa jina la Yesu.
Omba dakika chache, ombea kibali chako, ombea nyota yako ambayo imechafuliwa na maadui. Wameichafua kwa maneno, nafuta kwa damu ya Yesu. Wameichafua kwa maagano ya kinyesi, nafuta kwa damu ya Yesu. Wamechafua nyota yako kwa fitina na masengenyo na uchonganishi na kila namna ya umbea. Nasafisha, nasafisha, nasafisha. Mng'ao mpya wa utukufu wa Kristo na uwe juu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least it high. You say at least it was worth the try, the try.